Wanamuziki mashuhuri duniani mara nyingi sana huwa na mashabiki wengi ambao wana uwezo wa kufanya lolote kuonesha jinsi ambavyo wanawapenda watu hao. Miongoni mwa wasanii wa hapa nchini Tanzania wenye mashabiki wengi sana ni Mbosso, ambaye amekuwa na mashabiki wanaokwenda extra mile kufanya vitu vya ziada katika kuonesha kwamba ni mashabiki wake damdam. Sasa hivi karibuni Nairobi nchini Kenya, kuna msichana aitwaye Cecilia Lawrence ambaye yeye amejichora tattoo ya jina la Mbosso katika mwili wake. Sasa nimemtafuta Cecilia na nimezungumza naye kutaka kujua kilichomfanya afikie hatua ya kujichora tattoo katika mwili wake, kitu ambacho sio rahisi kwa kweli. Hebu sikiliza maongezi yetu na utafurahia namna ambavyo amefikia uamuzi huo. Umetrend sana, tuliweka story yako hapa, wewe kuchora tattoo ya jina la Mbosso. Kabla tujaanza kuniambia kuhusu hilo, wewe unaitwa nani na unafanya nini huko Kenya?
Naitwa Cecilia Lawrence, nimeajiriwa tu kwa kibanda, nafanya kazi ya kibanda ya mama ntilie, sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ya hapo ndo napofanya kazi.
Unatokea wapi hapo Kenya? Au ni wewe ni mtu wa Nairobi siku zote?
Hapana, mimi ni mtu natokea kaunti inaitwa Baringo, haswa sehemu inaitwa Eldama Ravine, mbali kidogo na Nairobi.
Yeah.
Unaweza tumia shilingi ya Kenya kama 1000 ufike kule, maana ni mashambani kidogo.
Oh, mbali.
Ndio, ila sio sana, ila ni mbali.
Okay, sawa. Sasa umefikiaje mpaka ukachora tattoo ya Mbosso kwenye mwili wako?
Mbosso, mi nimemkubali Mbosso tangu akitoka Kibiti, sijui ilikuwa 2013 akiingia ya Moto Band. Alikuwa tu, mi nilikuwa shabiki wake sana, nilikuwa mara mingi nikiwa shuleni naandika nyimbo za Mbosso, kila mahali nikienda naimba nyimbo za Mbosso, so nimekuwa shabiki wake sana na nikashindwa vipi nitamkumbukia nini Mbosso, nikaamua basi acha nichore tattoo na itakuwa hata nikienda popote wakiona wanasema Mbosso, basi Mbosso nani, itakuwa yani kila mtu anataka kujua na itazidisha umaarufu wake.
Na kwa nini sasa hivi ndio umechora tattoo? Kwa nini hukuchora kipindi hicho huko ya moto?
Nilikuwa bado shuleni na unajua huku Kenya huwezi enda shuleni kama uko na tattoo, huwezi ingia shuleni. So na baada ya kumaliza shule nikaenda kwingine, nikatoka kwetu nikaenda mbali sana, sehemu inaitwa Turkana. So juzi wakati nimekuja Nairobi nikasema basi mshahara wangu wa kwanza nitatumia tu kuchora tattoo ya Mbosso.
Umetumia shilingi ngapi kuchora hiyo tattoo?
Nimetumia shilingi 20,000 ya Kenya, ila sijamalizia kulipa, nilipeana nyingi sana, nilipeana tu 5,000.
Nyingi sana hizo.
Waliniambia ingekuwa jina ya kawaida ingekuwa kama 4,000. Unajua inategemea na nani amekuchora.
Yeah.
So hiyo jina Mbosso yenyewe ni jina kubwa, WCB pia lebo kubwa East Africa. So nikidhani ndo maana charges ikawa mingi zaidi, ila ndio nikapeana tu elfu, ilikuwa 20,000, bado ananidai 15,000.
Utamlipa siku nyingine.
Nilimwambia subiri, nikipata sasa nitakuwa nalipa pole pole, nikipata mshahara hivyo hivyo pole pole hadi nimalize, ila bado nitalipa tu.
Mwingine atajiuliza kwamba kwa nini unaamua kufanya kitu kama hiki ambacho hakina faida kukurudishia pesa labda, alafu wewe kazi unaofanya haikuingizii pesa nyingi sana, lakini umeamua kujichora. Kwa nini usingetumia kufanya kitu chenye maendeleo?
Unajua mtu kawaida, mtu unafanya kitu unapenda, yani sio kama sikuwa na kazi ya kufanya zile pesa, lakini tattoo la Mbosso nilitamani kuchora wakati bado niko shuleni, ile nikasema ile siku tu nafanya kazi, hata iwe nalipwa mshahara shilingi 1,000 nitafanya juu chini tu niweke tattoo ya Mbosso, na sijutii kabisa kuchora tattoo lake na sitarajii chochote kutoka kwake. Nilichora tu kwa sababu ya mapenzi yangu kwa Mbosso. So lazima hata mtu aniambie. Wengi sana wananiuliza mbona unachora hiyo pesa, mbona ungetumia tu kufungua biashara, lakini wezi nielewa. Mi peke yangu tu ndo naweza jielewa.
Watu wako wa karibu, labda tuseme wazazi ama kaka, dada, anko, wamesikia bila shaka hii habari kwa sababu imekuwa kubwa, wamesemaje?
Kweli mamangu alishtuka, aliniambia unajua kuchora tattoo dhambi. Nikamwambia mama, kikweli mimi sijui kama ni dhambi. So ndugu wangu mdogo wa kiume, yeye hakuwa na tatizo, maana alikuwa anajua tangu kitambo mi shabiki wa Mbosso. Lakini madada zangu hao wakubwa ni watu wa kwenda kanisa sana, Hawakukubaliana nayo na hawakupenda, wakaniambia hivi itakuwaje siku tuseme kama utaolewa mume wako akiona hiyo tattoo. Nikasema nikifanikiwa nipate mume, yeye naye itabidi tu leo nilichora hii kwa sababu ya mapenzi ya Mbosso kama shabiki, so kimapenzi. Na wale madada zangu nikidhani kuna siku tu watanielewa, juu kwa sasa kiukweli hata hatuongei, maana tangu niweke hiyo tattoo walinitumia tu message, ulichokifanya dada sio poa, hivyo tu, na hatuongei hadi sasa hivi.
Wengine wanasema kwamba unatafuta kiki ama clout chasing, kwa maana ya kutaka kujulikana kupitia hili tukio, na nimepitia peji yako ya Instagram nimeona pia watu wanakuambia hivyo. Ni kweli hiyo ndio nia yako?
Hapana, hapana. Unajua wakati nachora hii tattoo hata sikujua kama itagusa watu wengi sana. Mimi nilichora tu kawaida, rafiki yangu akapiga picha basi akaposti. Kuposti kesho yake na pia mimi nikaposti Instagram pale Facebook nini. Kesho yake jioni natokea kazini kufungua Insta napata story yani story iko kote kabisa, napigiwa simu tunakuona nini nini nini. Ikanishtua kweli, but nikichora sikutarajia. Mimi nilitarajia tu mimi nitachora mwenyewe inifurahishe mimi mwenyewe, ila ikatokea ilivyotokea tu.
Nimeona Shakila pia ambaye ni maarufu sasa hivi huko kwenu Kenya ameonyesha nia vile vile ya kutaka kuchora tattoo ya Mbosso, na nimeona unamwambia kwamba kama unamuonya na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe Shakila inaonekana humpendi wewe.
Unajua Shakila mzinguaji kiukweli, lakini so ilikuwa tu utani, na maana najua hawezi. Yeye alichora tattoo la, kuna tattoo amechora picha juzi ya boyfriend wake wa nje ya nchi, anaishi Marekani. So nilijua tu hawezi chora, lakini Shakila huwa ako hivyo, ukifanya kitu kidogo yeye naye anashtua shtua tu, lakini najua hawezi.
Unahisi kwamba amesema hivyo kwa sababu amekusikia wewe?
Inaweza kuwa na unaona hiyo tattoo ya Mbosso, unajua Mbosso mwenyewe hana tattoo la jina lake. Mi mwenyewe niliubuni nikamwambia mwenye tattoo, nataka unichore hii tattoo hivi, maana nikidhani hata dunia nzima hakuna mtu mwingine ako na tattoo ya Mbosso, ni mimi peke yangu. Kwa hivyo yeyote atakayetaka kuchora tattoo la Mbosso lazima anipige mimi simu ama anitafute mimi, anitafute ndio mimi nimwambie nimpe ruhusa ama nikatae. Na ikitokea mtu akachora tattoo la Mbosso bila kunijulisha mimi, hata tunaweza fikishana mahakamani, maana tattoo ile naimiliki mimi.
Unaimiliki Mbosso ni jina lake mwenyewe, kwa hiyo inakuwa sielewi unaposema kwamba unaimiliki wewe hiyo tattoo.
Yote Mbosso mwenyewe angekuwa na tattoo mwenyewe ningekuwa nimemkopi jina, mwandiko ulivyoandikwa. Mimi mwenyewe nilichukua kalamu nikamwambia ananichora, nataka unichore hivi. Mbosso mwenyewe hana tattoo, na sidhani kama kuna mtu mwingine ako na tattoo ya Mbosso.
Yeah.
So mimi mwenyewe ndio nimeunda ule maandishi, yani nimedesign ile hiyo logo ya hiyo tattoo. So kwa hivyo naimiliki tuseme.
Inanifurahisha sana kusikia hivyo. Wengine wanaweza wakasema unampenda kimapenzi Mbosso. Ni kweli?
Hapana, hapana, simpendi Mbosso, ule sio type yangu kabisa, simpendi na haitawahi tokea nikakuja nikampenda Mbosso. Hapana, napenda tu ana utunzi, ubunifu wa hali ya juu, anaimba vizuri. Kila mtu, nikidhani kila mtu anampenda Mbosso, hasa wadada wanampenda Mbosso sana.
Wewe type yako ni wa aina gani?
Kwa sasa sina type yangu, maana mimi mwenyewe na mapenzi sipendi, sitaki mapenzi tena, nishaacha mapenzi mimi.
Okay. Unapenda kuja kuwa maarufu siku moja?
Napenda niwe maarufu siku moja, maana pia mimi naimba, ila sijapata nafasi ya kuingia studio kurekodi, ila Mungu akipenda hii mwezi nitaingia studio nami nirekodi wimbo, pengine nitajulikana na siku moja nipatane na Mbosso huyo, tutoe collab iwe vizuri zaidi.
Na kwa mfano akitaka uwepo kwenye video yake, si utafurahi sana eh?
Hapana, siwezi taka, kwa sababu mimi sipendi hizo mambo na kuwa vixen vixen nini, hapana, sipendi, singependa, sitaki.
Na siku ukikutana naye,
Kukutana naye naweza kukutana naye akikubali, akitaka, ila sio lazima pia. Akikutana na mimi basi fresh tu, si ushabiki na yeye msanii ni shabiki wake basi.
wimbo gani ambao unaufahamu wa Mbosso unaweza ukauimba utuimbie?
Anafahamu nyimbo zake nyingi sana, ila kwa sasa sidhani kama anaweza imba.
Imba tusikie, maana shabiki yoyote bwana lazima awe anazijua nyimbo na anaziimba, na wewe umesema ni mwanamuziki pia. Tukusikie sasa kama unaimba kweli ama unatudanganya.
Acha nijaribu.
Ehe, acha tukusikie sasa.
Natoka zangu kwetu Kibiti, naitaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki, niwatunze baba na mama, zikiungana haba na haba, ndo kilo inatosha. Chunga migugu vaharaba mwana, zisizo kutosha. Anayesema riziki mafungu saba, anakupotosha. Riziki mafungu mawili, kupata au kukosa. Aloyasema baba, heshima ya nyumba si dirisha. Duniani saa mbovu mwana, usijaifatisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha. Umia upate kovu mwana, maumivu yatakwisha. Za basi.
Oh, okay. Naona unaweza.
Anajaribu tu, bado sina ujuzi sana, ila anajaribu.
Sawa sawa. Basi mi nimefurahi kuongea na wewe. Naamini pia Mbosso atafurahi kwa sababu ni kila msanii anapenda kuwa na mashabiki wako loyal kama hivi. Unapatikana aje Instagram na mitandao ya kijamii watu wakitaka kufuatilia zaidi? Hebu tuambie watu watakupataje?
Saizi Instagram yangu saizi kwa sasa iko na shida, sijui ilifanyikaje, ila napatikana kwa @iamakuju. @iamakuju Instagram, Facebook na @iamakuju. Facebook niko na account mbili, @iamakuju na ingine inaitwa CC Lawrence. Yeah.
Oh.
Hizo peke yake ndio niko kwa sasa.
Well, umemsikia Cecilia, bila shaka umeenjoy. Unajua ni vitu kama hivi vinatufanya tufurahi na kusahau stress mbili tatu, kwa sababu umemsikia alivyo na vibe na vitu kama hivyo. Sasa nimezungumza na Mbosso mwenyewe pia, nimetaka nifahamu amechukuliaje na kama vile vile ameshaona hizo picha na video za Cecilia akiwa na tattoo yake. Mbosso anasemaje kuhusiana na tukio hili la shabiki huyu?
Niliona picha hiyo inasambaa, lakini bahati mbaya yeye mwenyewe simfahamu.
Sasa nimeongea naye hapa na nataka tu nijue pia upande wako wewe, kitu kama hicho kwanza ulipoona umejisikiaje?
Kwanza kinanitia nguvu sana ya kuongeza bidii kwenye kazi na kugundua kumbe watu wanapenda ninachofanya, wanapenda muziki wangu, wanampenda Mbosso. So inanifanya niongeze mahaba zaidi kwenye kazi zangu na kwa mashabiki wanaonizunguka. Kingine, that's love, that's the definition of love. Ni sehemu ya kuamini kwamba mapenzi unaweza ukadefine kwa njia yoyote, kuyazungumza, kuyaigizia, kusupport kazi ya mtu, lakini yakipitiliza unaweza ukawa umechora tattoo. Ndio hicho tunachokiona. Hiyo ni definition of love. Bado tupo kwenye upendo. Kwa upendo unacheza kwenye nafasi nyingi tofauti tofauti, na hiyo ni moja ya nafasi ya upendo.
Sawa sawa. Na kama kawaida bwana, kipenzi cha watoto wa kike, naona mambo yanazidi kuwa hivyo zaidi.
Yeah, ndio nasema tutarudi pale pale tuna kwenye upendo. Huo ni upendo.
DM zinaendelea kuja zile zile za watu ambao wanataka wapate chapa ya Mbosso.
Zile ziwezaji kuisha. Zile za kutaka watoto haziishagi, ila tunajua sasa hivi kuishi nazo vizuri kabisa.